Salumu wa Yanga, shabiki namba sorry. Salumu Yanga, moja ya shabiki mkubwa ambaye wengi tunamfahamu na anachambua chambua haya mambo ya mpira hasa upande ule wa Young Africa kwa sababu yeye ni mwananchi kabisa. Lakini kauli ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu, juzi baadhi ya mashabiki wa Simba wenyewe wameibatilisha, kwa maana wamesema hii kauli tunatakiwa tuachane nayo kwa sababu ya hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi.
Naam. Ndio.
Unahisi labda wamekwama wapi? Kocha, uongozi, wachezaji wenyewe, au ni kitu gani ambacho wamekwama mpaka matokeo ya mwanzoni hasa ya nyumbani ya muhimu kabisa wanayakosa kama yale?
Mimi sasa jambo moja. Hawa makoka koka.
Makoka koka?
Makoka koka.
Unamaanisha viongozi?
Makoka koka. Jezi rangi lolote la mganga, nyekundu nyeupe, siku zote halina dili. Wamefeli total timu nzima.
Timu nzima.
Wamefeli viongozi, wamefeli wachezaji, wamefeli mashabiki wao. Tatizo la kwanza tuanzie kwa mashabiki wao kwanza. Mashabiki wa Simba wote ni mawazo yao mgando. Ni mashabiki ambao hawawezi kutoa kovu au kuweza kasoro ipo kwao. Wao akili yao ni kwamba Simba Simba tu. Wameendelea kudanganywa muda mrefu mno. Tumeona vizuri. Kwa hiyo Simba cha kwanza ni mashabiki kwanza waamke. Waachane na kubuluzwa buluzwa. Leo msemaji wa klabu anakwambia, amesimama anakwambia Yanga hii bwana hamna lolote. Umeelewa? Na ndio msemaji wa kwanza vilabu hivi tangu ameingia kwenye klabu yake hajawahi kuinua kwapa. Hajawahi kuinua kwapa. Kila anachowaambia mashabiki wake chote wanafeli. Ameita kauli ya ubaya ubwela, hatujui. Akaita ubaya namba 2, hatujui mpaka sasa hivi yuko wapi. Leo unamwambia mshabiki. Unaona timu imefungiwa. Jamaa mashabiki wasiende. Msemaji mwenye dhamana ya kuzuia klabu anakuambia kateni tiketi, mechi iko wapi? Iko Taifa. Wakati anafahamu sasa CAF wameshamesha mechi iko wapi? Mechi iko Zanzibar.
Na hawajataka kuwaiga Yanga kwa maana ile bure. Yanga mmezoea bure, wenzenu wamekataa.
Sio kuiga. Simba ni walanguzi. Timu ya wananchi, chochote cha mwananchi kitaka kipate bure ama kwa favor. Mali yote mwananchi haiwezi kwenda juu. Wala kwa sababu ni foreigner. Hata foreigner lazima atengeneze pesa. Pesa anatengeneza wapi? Ndio kama hivi. Anadanganya Simba. Walipigwa faini hapa. Wakasema mashabiki ndio wachangie walipe. Hata siku moja hawajapewa mrejesho kwamba hela yenu shilingi ngapi? Sisi tulianza na tofali la ubingwa hapa. Kila siku tutapata mrejesho. Umeelewa? Kwa hiyo wakaambiwa jamani, tutoe hela tukalipe mchezo kwa wapi? Hapo wampe kwa beach. Hama hata kuleta moja kuuliza. Hakuna kuleta mmoja. Kwa mimi binafsi naamini kabisa Simba mashabiki wao kwanza wabadilike. Cha pili tuje kwa wachezaji. Timu ya Simba bado nakwambia inaishi na ile kumbukumbu ya wenzao waliopita ambao walifanya vizuri miaka 5 6 nyuma iliyopita. Umeelewa? Wanatembea na jina tu. Lakini Simba huyu kama nyau anang'aa angati. Huyu Simba anatoka mkono mdomoni angati. Libakia jina tu, yes, kama Simba cement tu.
Kwa sasa hivi unamaanisha umhofii Simba kwa mechi yoyote?
Siwezi kumwambia, yani Simba mimi leo nipewe mechi kama dozi ya malaria asubuhi, mchana, jioni. Nitampiga asubuhi, nitampiga mchana na nitampiga usiku. Wallahi lazima nakwambia HB. Kwa sababu Simba ilivyo sio Simba ile. Simba ya kungonga, Simba alikuwa ananitisha mimi, Simba alikuwa mzima na mkia wake.
Kuna Mpanzu. Kuna Mpanzu.
Nasema hivi, huyu Mpanzu ni sana Mpanzi. Mpanzu anacheza mpira, akili iko Yanga, mwili uko wapi? Uko Simba.
Salumu.
Hiyo chukue hiyo.
Salumu unatusanua.
Nakwambia kabisa Simba. Mpanzu anacheza Simba, lakini akili yake ipo Yanga Afrika. Alishachukua mkataba wake mwenyewe akaupeleka Simba. Nataka nifute jamaa, mimi nataka nihame. Wakamlazimisha. Kukaa na mke asiyekupenda ni kujitesa mzee.
No.
Kukaa na mke asiyekupenda ni kujitesa.
Unajitafutia matatizo.
Matatizo mengi yanakuja. Ndio sana kuishi na Mpanzu. Unaona nafasi 4 hata moja hafungi. Umeelewa? Alafu kimuuliza na kwamba ndio hali ya mchezo. Lini Mpanzu acheze na Yanga akamaliza dakika 90? Hawezi kumaliza dakika 90. Atatolewa tu. Kwa hiyo kwanza waachane na mazoea hayo. Kama mtu hakutaki mwache. Ukiwa huna hela mwanamke mzuri utamta shemeji tu.
No.
Ukiwa huna hela mwanamke mzuri hamna atakwambia.
Timu inayomilikiwa na tajiri namba 1 Mo Dewji, unazungumzia, unamaanisha nini kusema ukiwa hauna hela?
Nenda kague vizuri, sio namba moja guu. Mo. Kague vizuri. Hawezi kuuza juisi. Tajiri hawezi kuuza juisi hata siku moja. Tajiri hawezi kukaa kwenye mitandao kila siku asubuhi yuko TikTok.
Sawa. Salumu Yanga, nini sasa kifanyike ili at least Simba nao kidogo warudi katika ile hali yao, ile morale yao ambayo walioizoea?
Nini cha kufanya siwezi kuwaambia kwa sababu nataka niendelee kuwatesa kila siku, waendelee kuwa hivi hivi. Waendelee kudanganyana, waishi maisha haya, mimi niendelee kuwapiga. Hakuna dabi unapiga mara 6 mfululizo duniani kote.
Hakuna dabi namna hiyo. Na biashara kwamba mtani wangu hii tulishafuta. Hatuna mtani na Simba. Tunakaa mitaa moja maeneo ya Kariakoo pamoja. Huo ndo ndugu wetu. Lakini hatuna utani wala upinzani, uishakwisha.
Hamuna utani wala upinzani.
Wala upinzani uishakwisha.
Salumu, lakini Salumu katika moja ya maongezi yako hapa umegusia neno tofali, tofali la Yanga.
Ndio. Ndio, la ubingwa.
Sasa hivi limepotea tena. Tofali la ubingwa halisikiki tena, halizungumziki tena. Na sijui kitu gani ambacho kipo katikati hapa.
Unaiona Yanga inafanya vizuri hivi? Ndio tufanye mafanikio yake, linaendelea. Na kila siku tunapeana update nyumbani kwetu, nyumbani ofisini kwetu. Tunapeana. Kila klabu zingine unaweza kupata jambo hili. Kwa hiyo swala la tofali la ubingwa linaendelea, lipo linafanya kazi yake kama ulivyoiona Yanga ilivyokuwa na mipango yake. Hatuyumbi hata siku moja. Tupo kwa ajili ya kufanya kazi vizuri, tupo kwa ajili ya Yanga Afrika. Simba waendelee kudanganyana hivyo hivyo. Waanzie kuna uongozi wao wabadilishe, waanze kwa katiba yao wabadilishe, na wao wenyewe kwanza wa mashabiki wabadilike. Simba haina mwanachama.
Simba ina mwanachama.
Simba haina mwanachama. Mwanachama wa mwisho kasajiliwa na mzee Dalali.
Wakina Dr. Mo wale sio wanachama.
Nakwambia hivi, wale ni mashabiki. Kuna mashabiki, mwanachama na mwanamchezo. Mshabiki hawezi hata siku moja kusema kuongelea cheki kibaya, hata siku moja. Yeye anataka wawe nzuri tu. Lakini mwanachama anao uwezo wa kusema hiki hakinifai na akabadilisha, kwa sababu katiba inamruhusu afanye hivyo. Au sio? Simba hawana mwanachama mpya tangu mzee Hassan Dalali alivyoondoka, hakusajiliwa, hawakufanya usajili wote, hakuna kadi mpya.
Unaona maisha yao vijana wa sasa hivi wote ni mashabiki.
Wote ni wazamiaji, wote ni wadangaji, wanahangaika na nafsi zao, hawafahamu nini wakifanye. Wanachokitaka hakitokuwa. Wanachokitaka hakitokuwa. Kwanza badilisha katiba yao, watafute wasajili wanachama wapya, kama wanachama ndio Simba inaweza kubadilika.
Salum, baadhi ya mashabiki juzi tumezungumza nao pale tukiwa Benjamin Mkapa Taifa, baada ya matokeo kutokea vile matokeo hasi, na wakasema kwa wengine wanamlaumu kocha kwa kuwa hajapanga vile ambavyo wanavyotaka wao, vile ambavyo walivyozoea na mfumo wao wa kuwapanga mastriker mwanzoni, na kocha hajafanya vile. Unahisi shida haikuwa kwa kocha kwa upande wako? Maana hujamgusia kocha kabisa, umegusia uongozi kwa ujumla.
Naam, naam. Naam, naam, naam. Ni hivi, ualimu ni taaluma. Mwalimu anampa mtu mechi kwanza kutokana na uwanja wa mazoezi, nini amekifanya, nini amekionyesha kwenye uwanja wa mazoezi. Na mfumo ule uliotengenezwa pale hakutengenezwa uwanjani. Mfumo wa kucheza jana juzi na Simba na wala jamaa umetengenezwa ndani ya uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo hata wachezaji kukaa benchi hao, hawa mashabiki hawafahamu. Je, wangefunga kwenda kupata nafasi ya kufunga? Hakupata nafasi ya kufunga. Simba ndio klabu ilikuwa inaongoza viungo wake kufunga magoli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo swala la kocha wasimlaumu, benchi la ufundi lilifanya kazi yake yote, kwa sababu benchi la ufundi kazi yake kukutafutia nafasi ufike kwa adui. Wewe kwa adui unafika, humalizi, ni kufisha kupiga. Na nyinyi mnasema ni watu wakubwa katika mashindano haya. Hilo bwana, mimi no doubt, sitaki kuunga mkono. Wote wanasema kwamba issue ni ya kocha. Unaposema kocha, kuna kocha wa Simba ni nani? Ni Matola. Sisi tumeambiwa na klabu ya Simba, Simba wana meneja. Sasa watuambie wao. Wale kocha wakisema kocha maana aondoke Matola. Lakini kwenye picha inasema nani? Anasema Matatu. Ule ndio pira Matatu na Vieleni. Wanachofundishwa Matatu, labda wakacholane tu Matatu. Unaona? Lakini sioni kama Matatu anakosa au benchi la ufundi linakosa. Benchi la ufundi linakosa, wao makosa ni viongozi wao. Kutokuwa makini nini wanataka. Uongo, maisha kugandamizana, waache.
Uongo.
Waje kwenye ukweli, wawaambie mashabiki wao tatizo letu liko hapa.
Wewe unamaanisha?
Haiwezekani mtu yuko ndani ya uongozi na mtu yuko nje ya uongozi. Yaani afuatwe mtu wa nje ya uongozi ndio akaongoza timu. Haiwezekani katika hilo.